Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuassemble taa hii hapa ambayo unaiona, lakini taa hii imeunganika na feni. Sawa eh? Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili la leo. Nikwambie tu suluhisho la umeme kwa sasa ni NV Power Solution Company Limited. Hawa ni wauzaji wa submeter ambazo umeme ukiisha utaisha kwako. Yaani kama ulipata sana tabu katika nyumba za kupanga au katika fremu yako ya biashara, basi waone NV Power Solution Company Limited, utapata submeter yenye uwezo wa kuweka umeme wewe mwenyewe, na ukiisha kwako basi utakatika kwako, ukiisha kwa wengine utakatika kwa wengine. E bana, NV Power Solution Company Limited unaweza ukawapata kwa namba hizi hapa zifuatazo: 0719 90 40 23 au 0699 54 84 57. Lakini pia kama unaona ni mbali sana kwa NV Power Solution Company Limited, mimi pia nipo, ni wakala wa NV Power Solution Company Limited. Nipigie simu Mwalimu Mtema popote ulipokuwa ndani ya Dar es Salaam, hata ukiwa nje ya Dar es Salaam, utajipatia submita yako kwa 150,000 tu pamoja na kufungiwa. Sawa eh? E bwana, NV Power Solution Company Limited ndo suluhisho pekee la umeme kwa sasa. Okay, twende moja kwa moja katika darasa letu la leo. Yes, mwanafunzi wangu, leo natakiwa unisikilize kwa umakini sana. Sawa. Ni darasa rahisi kama utanisikiliza vizuri, lakini darasa litakuwa ni gumu kama hautanisikiliza vizuri. Sawa. Hii unaiona hapa, hii ni feni ambayo feni hii imeunganika na taa. Sawa. Kwa hiyo feni na taa ziko separate, yani maana yake hazijaunganika, wewe ndo unatakiwa uziunganishe ili ziweze kukaa kwa pamoja. Sawa. Kwa hiyo nini cha kufanya? Unatakiwa unisikilize vizuri tu mwanafunzi wangu, ili uweze kuassemble taa hii hapa ambayo ni simple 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 sana. Japokuwa kwa mara ya kwanza kama utaenda kuifunga inaweza kukuchukua mpaka masaa 2 au mpaka masaa 3 kama haujaipitia hata kidogo. Lakini kama utanisikiliza vizuri hii leo, basi utaifunga ndani ya dakika 40 au dakika 50 tu. Sawa eh? Hizi ni waya ambazo kuna waya mbili kwa ajili ya kuwasha hii feni, sawa? Na kuna waya mbili kwa ajili ya kuwasha taa ya chini, sawa? Feni hiyo ndio itakaa kwa hivyo, itakaa kwa juu hivyo, sawa? Kwa maana yake taa itakuja kwa chini. Kwa katika hizo waya zako kuna live na neutral kwa ajili ya feni, alafu kuna live na neutral kwa ajili ya taa. Sawa eh? Nikukumbushe tu kwa wewe mkazi wa Dar es Salaam ambaye unahitaji kujifunza umeme, unahitaji kujua kazi vizuri, karibu katika kituo changu ambacho kipo Temeke Pile. Ndani ya miezi 4 tu utaweza kufanya kazi ya umeme sehemu yoyote. Na kama unataka kufanya mtihani wa VETA, utasoma hapo theory pamoja na practical, and then utakapokuwa fresh nitakuunga katika kituo ambacho utaenda kufanya mtihani huko. Sawa, na ukifanikiwa kufaulu utapata cheti huko, sio kwangu. Kwangu mimi sitoi cheti. Right? Okay. Kuna vidubwasha hivi hapa ambavyo navichomeka. Sawa. Hizi zinafungwa pembezoni kama unavyoona hapo. Unaponunua hii taa utapewa hiyo raundi ambayo unaiona nyeusi, itapewa peke yake. Halafu na hivi vidubwasha ambavyo navifunga mimi hapa, hivyo basi ukishachukua hivi vidude vya goldi, ni vibati ambavyo vina urefu nadhani kama ni inchi 4 au inchi 3, unafunga katikati ya hivi viraundi nyeusi. Sawa. Hizi raundi nyeusi zinaingia hizi raundi ya goldi. Utachukua screw ambazo utakuta katika boksi yake, ndo utazifunga kama hivyo ambavyo nimefunga mimi. Sawa eh? Tumeelewana? Screw zipo, na screw ambazo zipo kwa ajili ya kufunga katika raundi hiyo hapo ni screw ambazo zinajionyesha kabisa ni ndogo. Sawa? Utafunga katika hiyo raundi nyeusi kama unavyoona hizi screw zote hizi zimepita. Alafu baada ya kumaliza hapo sasa utachukua screw tatu. Umeona hii screw ambayo nafunga mimi sasa hivi? Hii screw ambayo naifunga mimi Ziko tatu tu. Hii screw ndo inashikilia feni ya chini kule, kwa sababu hii nimeigeuza, sawa. Hapa ndo kutakuwa chini, yani nikigeuza hivi ndo inatakiwa iwe chini, sawa. Kwa hiyo ukifunga hizi screw ambazo unafunga sasa hivi ndo unaishikilia ile feni ambayo itakaa kwa juu. Tumeelewana? Umeona hii feni nimeshaiunga sasa. Lakini hizi screw kuna watu wengi sana huwa zinawapa shida. Kuna wakati unaweza ukajiuliza hii feni inaungwa vipi? Inaungana vipi na hii taa? Sawa? Kumbe ni rahisi tu, unatafuta hizi screw. Kuna screw ziko katika karatasi yake naironi ziko tatu, ndo utafunga hapo unapofunga mimi. Ukiangalia kabisa katika hiyo raundi kuna sehemu tatu tu za kufunga hizo screw. Sawa? Kwa hiyo utakapofunga hapo vizuri, maana yake itaenda kuishikilia feni yako, sawa? Itakuwa vizuri. Baada ya kuifunga hapo utaipindua. Tumeelewana eh? Kama nilivyokuambia, feni inakaa kwa juu, taa inakuja kwa chini, kwa sababu katika hii raundi ambayo unaona hapa zitakuja glass kwa ajili ya kuweka urembo. Nitawaonyesheni glasi tunaweka vipi. Sawa mwanafunzi wangu, karibu sana katika darasa langu la WhatsApp. Namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote, hata kama una kazi, hata kama unahitaji taa hii popote ulipokuwa. Kama uko nje ya Dar es Salaam nitakuagizia hii taa, lakini kama uko pia Dar es Salaam utaipata tu hii taa. Nione mimi mwalimu wako Mtema, utaipata hii taa. Okay, baada ya kufunga skru zangu zile, feni imekuwa hivyo. Tumeelewana, tayari imeshaunganika, na kitu pekee ambacho kimekuja kuishikilia hii feni ni zile skru zetu tatu ambazo tumezifunga. Tumeelewana eh? Eti umenielewa? Okay, itakuwa hivi. Lakini sasa baada ya hapa sitaweza kuifunga hii taa, sawa, kwa sababu sijaweka vifuniko. Kama ulishawahi kufunga feni ya kawaida ile ina vifuniko viwili, basi hata feni hii pia ina vifuniko hivyo viwili, kifuniko cha chini na kifuniko cha juu, sawa. Lakini kuna hii hapa, hii unayoiona ni LED, hii ni taa hii, sawa, itakaa katika mzunguko wako. Kwa hiyo nilifungua ile taa, nilifungua ile feni yangu, nimeiweka vizuri sasa hapa, kwa sababu hautakiwi kuanza kuipachika ile feni pasipo kuanza kuipachika hii LED, sawa, kwa sababu ukiipachika ile feni itakupa ugumu sana kuweka hii LED. Kuna mahala hapa ninapofunga mimi kwenye hii screw, sawa. Ukipachika hiyo kwenye reli yake, kuna screw hapo utafunga, maana yake nini? Itashikilia hiyo LED yako taa, sawa. Na katika hiyo taa ambayo tunaiweka hapo, hiyo taa ndo utachukua waya zile mbili ambazo zimetoka kwenye zile waya za kwanza nne ambazo nimekwambia, mbili ni kwa ajili ya feni na mbili ni kwa ajili ya taa. Kwa hiyo baada ya kuweka hapa, kuna hii hapa connector, ngoja nitakuonyesha vizuri. Baada ya kufunga hizi screw zako zote, unatakiwa uifunge vizuri kwa sababu hii taa baadaye itakuja kupinduka hivi. Ikishapinduka, kama hujaifunga vizuri, manake itaanguka. Sawa? Unatakiwa ukaze vizuri na screw zake ambazo zote zipo humo humo. Lakini pia hii taa ina choke. Sawa? Choke yake ambayo inakuja kuwasha sasa hiyo LED. Hizi waya zimeenda moja kwa moja kule juu ambazo nilikuonyesha mara ya kwanza. Sawa? Kwa hiyo utafunga, utaunga kwanza hivyo kama navyounga mimi. Sawa? Utaunga kwanza hizo taa. Baada ya kumaliza hapo, ukishakuja kuipindua, ukishakuja kuifunika sasa, utaenda kule juu kwenye kuipa power, utaipa power live na neutral. No, utaipa power neutral na neutral, live na live. Sawa, utaiunga katika supply moja. Baadaye utachukua hii hapa show yako hii ambayo tayari ushaweka vile vigurudumu vyako, utakuja kuipachikia hapo. Tumeelewana eh? Inakuwa hivyo. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo itakapokuwa hivyo, baadaye utakuja kuifanya nini? Utakuja kuigeuza. Ukishaigeuza sasa, hii LED yako light itakuwa inaangalia kwa chini. Kwa hiyo kama uliifunga vibaya, maana yake itafanya nini? Itaanguka. Sawa eh? Kwa sababu niliifungua hapa, narudia tena kuifunga katika zile screw zetu tatu ambazo nilikwambia hapo mwanzo. Ukifunga hapo, inaenda kuishikilia ile feni yako. Sawa? Hautakiwi kuanza kuifunga pasipo kuanza kuweka taa yako hii LED. Sawa, kwa sababu ukishaifunga ipo hivyo itakulazimu kupata ugumu sana kuiweka hiyo LED light yako.
Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Okay, na kukumbusha tu kama unahitaji submeter waone NV Power Solution Company Limited. Hawa ni wauzaji wa submeter ambazo utakuwa unaweka umeme mwenyewe, sawa eh? Umeme ukiisha kwako utakatika kwako, ukiisha kwa wengine kwako ukiwepo utaendelea kuwepo, sawa. Namba ni hizo hapo ambazo nilikutajia hapo mwanzo, nitazitaja mwisho wa darasa hili hapa. Okay, tayari taa yetu nimeshaiassemble vizuri kabisa hivyo kama unavyoiona, sawa. Itakuwa iko hivyo, na huku juu zitakuja vile vifuniko viwili, maanake kutakuwa na kibomba kama unavyofunga feni ya kawaida. Kutakuwa na kibomba ambacho kitakuwa kinaveshwa mifuniko miwili. Kuna mfuniko wa kwanza ambao utakuja kufunika chini na mfuniko wa pili utafanya nini? Utakuja kufunika juu ya ceiling board. Tumeelewana eh? Kikubwa ni kwamba unatakiwa hii taa yako LED uikaze vizuri, kwa sababu ukiigeuza hivi, kama ulikuwa umeikaza kwa kubahatisha bahatisha, maana yake itaanguka, na ikishaanguka utaonekana fundi uliofanya kazi hapo wewe umebahatisha, sawa eh? Kwa hiyo tutaipindua hii hapa taa. Huku nilipoweka hapa mkono wangu, huku ni chini, sawa? Hapa ni chini, juu ni kule kwenye feni. Sio tumeelewana mwanafunzi wangu? Taa hapo ziko fresh, nishaunga vizuri. Katika hiyo LED light kuna sehemu ya kupachika, kama kuna kikonekta fulani ambayo ile waya inaenda moja kwa moja juu kwenye kuipa power. Kwa hiyo utaenda pale tu utaipachika kiurahisi, yani ukiona tu utaona urahisi wa kupachika. Baada ya kupachika hapo sasa utaipindua taa yako hivi, sawa? Baada ya kuipindua hivi utachukua kibomba sasa ambazo hizi waya zote zitapita mpaka itakapofikia stage hii. Maana yake itakuwa ni rahisi kwako, kwa sababu kama uliweza kufunga feni ya kawaida hata hii pia utaweza. Hapa kitu ambacho kinachofuatia ni utaweka hizo waya, utazipitisha kwenye kibomba. Baada ya kupitisha kwenye kibomba sasa zitaenda wapi? Utaenda kuifunga. Umeona sasa? Hiki ni kibomba, kuna kifuniko cha kwanza ambacho kinaangalia chini na kifuniko hiki hapa kinaangalia juu. Na hizi waya unazoziona mbili za taa na mbili za feni, lakini una uwezo wa kuziunga sehemu moja, neutral na neutral, live na live zote. Utakata hiyo hapo kama unataka kukata, sawa, utakata, utaunga kwa pamoja, kwa sababu hii taa itakuwa inaongozwa na remote, sawa. Nimekuwekea mfano wa taa nyingine ambayo katika video ile pale nilikosa material. Kwa hiyo zile glasi zinakuja kukaa design hiyo hapo, sawa. Unavyoona hapo, glasi unachukua unakuja unaipachika hapo. Katika ile glasi kuna naweza kusema kispringi kidogo dogo sana, sawa, kiroki ambacho kinapindika, unaingiza unapinda hapo kama unavyoona ninavyoweka mimi. Ukishamaliza hapo ndio imekaa hapo. Kuweka hiyo glasi ni rahisi, umeona? Unaichukua tu hapo unapachika katika, kuna vitobo vitobo katika kila ngazi ya ile taa ambayo nimekuwekea. Kila ngazi unapachika hizo glasi, umeona eh? Zikishakaa zinakuja kuwa hivyo. Umeona zilivyotoka hapo? Hapo zimekuwa ziko fresh. Kwa hiyo ile LED light yako ukipiga inakuja kureflect zile glasi, sawa, mwanga unatoka hivyo. Kwa hiyo hapa mimi natumia remote, lakini utakuwa na uwezo wa kutumia kwenye switch ya kawaida, lakini feni utatumia na remote. Tumeelewana? Hii ina change color mara tatu, kuna warm, kuna white na kuna mwanga fulani hivi ambao kama warm lakini unakuwa uko low kidogo. Pia blue pia hapa ipo. Kwa hiyo manake kutakuwa na mianga minne. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Sasa naenda kuwasha sasa feni. Unachukua remote yako utawasha hiyo feni. Katika remote kuna sehemu ambayo imeonyesha kabisa hapa ni fan, hapa ni taa. Tumeelewana mwanafunzi wangu eh? Okay, kwa wewe ambao unahitaji flash disk yenye full tutorial au CD popote ulipokuwa ndani ya Tanzania hii, hata wewe ambaye upo Kenya, upo Uganda, kama unahitaji CD au flash, ni cheki katika namba zangu hizo hapo chini, nitakuagizia, utapata flash yako yenye full tutorial. Karibu sana katika darasa langu maeneo ya Temeke. Ndani ya miezi 4 tu utaweza kuwa fundi mzuri kweli kweli. Pia nikwambie tu usisahau kusubscribe darasa lako la umeme, lakini pia nakukumbusha tu kama unahitaji submeter Nione mimi au waone NV Power Solution Company Limited. Hawa ni wauzaji wa submeter ambazo zinakata umeme endapo utaisha kwako, lakini kama kwako haujaisha, kwa wengine umeisha, utakata kwao. Nikwambie tu mwanafunzi wangu, endelea kunifuatilia na usisahau kusubscribe. Thank you.